Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi nyingine nzuri ambayo katupa ili kwamba tujifunze mapenzi yake. Amen.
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 Mtumishi utaondoka kwa keyboard. Naomba uketi huku. Nina imani kutakuwa na topic nzuri ambayo Mungu atakusudia tukaweze kujifunza kwa dakika zijazo. Sijui nafaa kumaliza saa ngapi? Naona ni saa 9 na dakika 37 hivi. Saa 10:40. Asante. Happy, happy, happy Sabbath.
Happy, happy, happy day.
Happy, happy day.
Happy, happy, happy Sabbath.
Leo nimekuwa niking'ang'ana sana. Mafunzo ni mazuri lakini nimekuwa niking'ang'ana sana, nasikia kama usingizi unanishika. Ni kitambo niking'ang'ana na usingizi kanisani, lakini naelewa sababu yangu inaweza kuwa wapi. Kwa hivyo tafadhali, kama una usingizi hakikisha kwamba usiache jirani yako alale, maanake huenda ikawa mambo ambayo tunasoma usipate nafasi nyingine nzuri ya kusoma kama hii ya leo. Tena ni fundisho ambalo nina imani kwamba halijasisitizwa. Inaweza ikakuwa ni mara ya kwanza tu nimetaja, lakini sijaingia ndani, na leo nataka nipige hatua kidogo katika topic ambayo tutajifunza leo. Asante, barikiwa sana mtumishi. Kristo nako karibu. Topic ya leo utazoom kidogo, hatuko live, nimeona tu record. Topic ya leo nataka tuangalie kitu kidogo ambacho kinaathiri wanadamu wote, ikiwemo Waadventista wana matengenezo, lakini dunia haijui na wanaojua wanapuuza, maanake ni kazi zao. Topic ya leo nataka tuangalie mbona katika ulimwengu wa leo ni sababu gani haswa ambayo inafanya kwamba kuna magonjwa ya kujirudia rudia. Magonjwa ya kujirudia rudia. Hiyo ndio topic ya leo. Disease of long continuance. Diseases of long continuance. Hiyo ndio topic ya leo. Nilikuwa nimeahidi kwamba tutaisoma, na kwa hivyo kwa sababu Mungu ametupa nafasi tutaisoma. Wacha tukaweze kunyenyekea alafu tuombe. Uhimidiwe milele Baba na Mungu wetu. Tunakusihi katika nafasi nzuri hii ambapo umekusanya wana wako wakajifunze mambo mbalimbali yanayokupendeza na yatakayokutukuza. Tafadhali Bwana, nitumie tu kama chombo, mimi nisiyefaa kwa chochote wala lolote. Mawazo yangu yaweke kando. Wacha Bwana nisiseme mambo yangu, bali Kristo wewe zungumza. Tupe uhakika wa chote tunachokisema, na zaidi kikaweze kuwa kitu cha kutuvuta kutuleta karibu nawe. Hili ndilo ombi letu kwa imani katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Wapendwa, Nyinyi ni watu ambao nimekuja hapa mara kadha wa kadha, lakini kwa sababu kuna wageni itanibidi tu nirudie rudie kidogo. Happy Sabbath. Happy day. Nakumbuka miongoni mwa mafunzo ambayo nishaifunza hapa nilieleza watu kuhusu kutibu. Dunia imekuwa vipi katika matibabu? Adamu na Hawa baada ya kutenda dhambi kukakuwa kwamba kuna magonjwa, kuna vifo. Kwa hivyo Mungu aliwapea ushauri wa jinsi gani ambavyo wangeweza kujitibu. Na miongoni mwa dawa za kwanza kupeanwa zilikuwa vegetables. Happy Sabbath? Happy day. Hiyo ni Genesis chapter 3 verse number 18 ambayo inasema michongoma na miiba, usipite hapa mbele kwa wengine. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Tunapoangalia katika kitabu cha Zaburi chapter 104 verse number 14 inasema, He caused the grass to grow for the cattle and the herbs for the service of man. Topic ya leo ni disease of long continuance. Kwa hivyo wanadamu hata baada tu ya kuanguka katika dhambi, Mungu aliwapea tiba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo najua mnajua historia, sitaki kuitaja. Baadaye tunapata kwamba wanadamu walipokuwa wanajitibu kutokana na mimea, kitabu cha kwanza cha kuandikwa kuhusu matibabu kiliandikwa zaidi ya miaka 1515 kabla ya Yesu Kristo kuzaliwa. Hicho ndio the oldest manuscript ambayo ilikuwa imeandikwa 1515 BC ambayo inaitwa Ebers Papyrus. Hizi ni mambo tumesoma, so narudia tu kwa sababu ya wale ambao wanaweza kuwa wakuwa. Baada ya miaka 500 hivi kupita mbele, kukakuwa na uandishi mwingine wa kitabu ambacho kinaitwa Ayurveda, na hiki kinaandikwa India, ili chapisho linaandikwa Egypt. Kuna kitu nataka kueleza hapa. Tunajua waliokuwa wakiongoza ni wakati ambapo wana wa Israeli wako katika Misri, na inakuwa kwamba ni the ancient civilization, na baadaye hapa tunapata ni kina Charaka na Sushruta ambao walikuwa ni daktari na muuguzi wake. Ndio maana wapendwa, mpaka leo wakati ambapo mtu anakuwa na magonjwa ambayo yamekuwa magumu zaidi kutibu, sana sana inapofika ni saratani, unapata mtu anakimbizwa kwenda kutibiwa Korea. Amen? Amen? Anapelekwa wapi? Kwa sababu India walijifunza kutibu kutumia vyakula kama dawa. Na mpaka leo kuna Ayurvedic medicine. Hata kuna dawa zingine ambazo napeana za Ayurvedic medicine. Aidha natumia local herbs ama natumia Ayurvedic medicine. Wale ambao tulikuwa na wao tuliona kwamba katika mfumo wa kutibu, na tukaruka miaka kadhaa, kwa sababu nikisema ni kuandika nitaandika kipaza sauti changu sijui kama ni mimi sijui kushika kama kiko na tatizo. Tulizungumza tukakuja kupata kuna miaka mingi imepita hapa, lakini mimi ningetaka tu kuruka kwa sababu ya wageni niwaeleze kwamba katika miaka ya around 477, sasa elewa hapa tunaenda tu tukianzia vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika katika miaka ya around 477 BC. Kuna mtu anaitwa Hippocrates ambaye leo anaitwa father of modern medicine. Of modern medicine. Anakuja na lay principles ambazo zilikuwa ziongoze madaktari katika kutibu. In fact, madaktari wote kama vile lawyers wote na kama vile rais anapochukua cheo huwa wanatoa kiapo inaitwa Hippocratic Oath. You can never practice medicine without taking Hippocratic Oath, ambapo unaswear you will never poison Or administer. Lakini mimi nashtuka kwa sababu kiapo kitaua madaktari wengi, manake dawa wanazopeana na mifumo inayopeanwa ni mbaya. Anyway, katika mwaka wa AD 70, AD 77 kuna mtu anaitwa Dioscorus ambaye anaitwa the father of pharmacy. Mtanisamea na nitaruka mpaka nikuje miaka 1543 wakati ambapo tulisoma kuhusu Theophrastus Bombastus von Hohenheim. Mtanisamea kwa haraka zangu za kuandika, ambaye alikuwa mtu wa kwanza kubadilisha mfumo wa kutibu. Baadaye ndio tukakuja miaka ya 1798 smallpox inakuja inaletwa, tunakuja miaka ya 1910 the Flexner Report, miaka ya 1928 the first antibiotic inatengenezwa, tunashuka hivyo mpaka sasa tuko miaka 2025. Ni historia kidogo kwamba katika kutibu kuna mambo mengi yamekuwa yakifanyika. Kuna mambo mengi yamekuwa yakifanyika katika utawala wa kutibu. Lakini sasa hoja yangu iko hapa. Nimesema tu nipeane historia ili wakati nitakapokuwa nazungumza nisieleweke vibaya. Nieleweke kwamba ninaposema kuhusu ugonjwa huu sio kwamba sijasoma katika historia ama sio kwamba watu hapa hawakuelewa, lakini mbona saizi mifumo imebadilika. Nataka nifute tu, hii ilikuwa tu overview, maana yake kuna hoja nataka kuleta kuhusu the disease of long continuance. Msomaji, nisomee katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, unisomee 28 mstari wake wa 59. Soma
Kumbukumbu la Torati
28 mstari wa 59. Soma kwa sauti ya kusikika. Soma 9.
59.
Naam.
Biblia inasema, ndipo atakapofanya Bwana mapigo yako yawe ya ajabu na mapigo ya uzao wako, mapigo makubwa kwa kweli
Ndio. Ehe. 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 Ndio. Mapigo makubwa kwa kweli ya kudumu sana.
ya kudumu sana,
Shika hiyo hoja. Mapigo
mapigo makubwa kwa kweli
makubwa kwa kweli
ya kudumu sana
ya kudumu sana. Maliza.
na magonjwa mazito ya kudumu sana
Asante. Magonjwa mazito ya kudumu.
sana.
Hapa ndipo tumetoa topic ya leo. Kwa hivyo Mungu baada ya kutoa wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri, katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati chapter 28 anazungumzia kuhusu mibaraka na laana. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Happy day. Mtu mmoja akilala tutafanya mazoezi sisi wote. Kuna mazoezi niko nayo na sija practice. Nataka tufanye pamoja. Kwa hivyo usilale. Kwa hivyo Mungu anasipeana kwamba kama mtakataa kunitii kuna mapigo nitakayowapea. By the way, jina mapigo Kiingereza inaita plague. Jina plague ukiangalia kwa concordance inamaanisha the same thing as pestilence. In fact wanaita pestilence ama illness of calamity. Nimeangalia kwa Biblia yangu hata kabla nikuje hapa, maanake nilikuwa najua hapa chini, lakini nikaangalia. Ukiangalia kwa Biblia ya Holman Translation Teachers Edition page 86 inakuambia kwamba plague inaitwa pestilence ama illness of calamity. Kwa hivyo Mungu alisema kwamba kama mtakataa kunitii, nitawapea mapigo makubwa sana kwa kweli ya kudumu sana na magonjwa mazito ya kudumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Tuko pamoja? The disease of long continuance. Apart from lifestyle diseases, apart from Lifestyle diseases. Lifestyle diseases ni magonjwa ambayo yanakuja kwa sababu ya kuishi. Kwa mfano hypertension ama blood pressure, diabetes ni magonjwa ambayo yamekuja kwa sababu ya namna ya kuishi na kula. Tuko pamoja? Lakini Mungu alikuwa amepeana kwamba ilani na akapeana kwamba kuna watu watakaowapiga kwa mapigo ya kudumu sana na magonjwa ya kudumu sana. Sasa nataka tu explore hayo magonjwa yanakuja vipi, na leo nataka tukaweze kuchunguza. Unajua, kwanza nataka niwapee hadithi kidogo. Miezi kama 3 imepita, kuna study tumekuwa tukifanya, na in fact niliahidi kwamba nitashare. Kuna marafiki ambao nimekuwa na wao na tumekuwa tukishughulika katika magonjwa mbalimbali. Tumekuwa tumebase sana kwa lifestyle diseases, lakini kuna mahali inafika mnapata changamoto. Kuna mzee mmoja nimekuwa nikitibu, alikuwa na shida ya diabetes. Alikuwa na kidonda kimekaa kiponi kabisa. Kwa hivyo tukaanza kutibu, baada ya miezi miwili kidonda kimeanza kupona, amekuwa mtu mzima, lakini akakuwa na pneumonia. Kwa hivyo akikuwa na pneumonia, kwa sababu familia ni watu ambao okay, ukitibu watu ambao hawaamini na hata wale ambao wanaamini pia kunakuwa na changamoto. Kwa hivyo kuna magonjwa wanaona hii ndio unaweza, hii ingine hii ndio tutakuambia baada tumeenda hospitali imekataa kupona. Kwa hivyo kama hatujaenda hospitali ikatae kupona, bado wacha kwanza tumalizane na hospitali. Kwa hivyo akalazwa hospitali, na baada ya kulazwa hospitali akakaa wiki 2 hajakunywa dawa zenye tulikuwa tumemtengenezea. Na bado kwa kudresiwa uda anadresiwa vile hospitali wanafanya, akarudi tena. Afya yake imedhoofika, tukaanza tena akapona pona, lakini hawakufuata sheria fulani ambazo tutakuja kuzipata hapa. Baadaye akagua tena akalazwa hospitali. It is a sad thing kwamba ilifika mahali tukawaambia sasa basi matibabu imeleta shida, manake anaenda hospitali anarudi, anaenda hospitali anarudi. Alafu nyinyi wenyewe mmeanza kufikiria kwamba hii pneumonia inaletwa na juices ambazo anakunywa ambazo tumesema atengenezewe. Ilifika mahali tukakuwa ni kama tume lose hope, maanake hiyo cooperation haikuwepo, na baadaye tukabidi tu tukue wenye kujitoa. Uzuri ni kwamba alikufa hospitali na kilichomuua wanasema ni pneumonia. Wanasema ni nini? Wanasema ni nini? Pneumonia. Kwa wale ambao tumekuwa nao makambi, niliwaambia kwamba afadhali kupatwa na virusi badala kupatwa hata na magonjwa ya bakteria. Sisemi bakteria ni kitu cha kuogopa, nikasema kama ningeambiwa nipewe pneumonia leo na wewe upewe na nipewe ukimwi, ningesema nidunge hiyo sindano ya ukimwi hata dosi 2, lakini usinidunge ya pneumonia kwa sababu ya sayansi ambayo watu wengi hawajaangalia. Hata hivyo, kwa sababu ya kesi kama hizi, hii ni mara kama ya tatu nimepatana na watu ambao wanalazwa chini. In fact, kuna mzee wa kanisa moja kubwa, ni mshiriki wetu, mtoto wake pia amekufa na pneumonia. Sasa nimekuwa nikishughulika na nikijiuliza, kwani pneumonia inakuwa namna gani? Kwani pneumonia ni ugonjwa mkali namna hiyo? Na kumbe Mungu basi kwa roho wake akakuwa amechochea surgeon fulani ambaye ni daktari, akakuwa anafanya research on the same, na akaniambia kwamba tutafiti sote pamoja. Kwa hivyo nadhani conclusions zote nilizifanya last Saturday. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda kule Nyeri tukashinda Sabato, alafu jioni yote tukakuwa tumesoma mpaka karibu saa 5, tukarauka tena kusoma mpaka kama saa 12, tukijaribu kuleta findings zote ambazo tumekuwa tukiobserve. Mimi nilikuwa na huyu mgonjwa hivi ndivyo alibehave, kumekuwa hivi, nikapata hivi. Yeye akaniambia kuna wengi ambao wamekuja kwangu imekuwa hivi. Na katika dini yako umeona vipi? Kwa hivyo tukajadili mambo mengi, na baadaye nataka kuleta some of the submissions ambazo tulipata. Ugonjwa wa pneumonia, mama usilale. Hospitali wanatuambia pneumonia ni ugonjwa ambao watu wengine wanasema ni cold. Wanaita nini? Cold. Tunaweza tukaita severe cold. Wanatuambia hospitali kwamba inaletwa na bakteria. Wanasema kuna viral na bacteria, lakini the most common ni bacteria, na inaletwa na bakteria inaitwa Streptococcus Pneumoniae. Mtanisamea, nitajaribu kufanya kila kitu kikuwe rahisi. Kwa hivyo jina tu lisikushangaze. So tukaulizana hivi, Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Happy day. Kama bakteria linaleta ugonjwa wa pneumonia na hospitali wako na antibiotics, mbona iue watu na wana dawa za kuua hiyo bakteria? Hamjanielewa chenye nasema. Mbona mtu akufe akiendelea na matibabu na tayari una dawa za kuua hiyo bakteria? It means tukiua bakteria huyo mtu anafaa aendelee kuwa ha. Tumeelewana hapo? Scientifically proven ni kwamba hakuna bakteria inaweza ikasurvive mahali ambapo imepewa antibiotics for more than 2 weeks. So the longest time it can ever take in 1 month. Lakini mimi nataka niwapee case examples ya mtu amekuwa na pneumonia na amekaa nao mwaka mzima alafu inamuua baada ya mwaka. So tuulizane, kwani kuna nini ambacho hiki hatujakuwa tukijua? Nimetaja pneumonia, kuna mahali tunaelekea. Na wapendwa, ndipo tulikuja kugundua kwamba kuna mambo mengi katika hii topic ambayo watu wengi wanafaa tuchunguze zaidi. Kwa mfano, ukisoma katika kitabu cha Timotheo, naomba msomaji unisomee na nitaomba unisomee kitabu cha Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 20 na unisomee kitabu cha Biblia kwa lugha ya Kiingereza. First Timothy chapter 6 verse number 20 inasema, O Timothy 6 verse 20 in English
First Timothy 6 verse 20 inasema, O Timothy, keep that which is committed to thy trust,
inasema, O Timothy, keep that which is committed to thy trust.
avoiding profane and vain babblings and oppositions of science falsely so called.
Oppositions of science falsely so called. Bwana Yesu asifiwe. Sasa soma kwa Kiswahili inasema, ewe Timotheo,
Inasema, ewe Timotheo, ilinde hiyo amana, jiepushe na maneno yasiyo na ya dini,
iseme, ewe Timotheo, ilinde hiyo amana, jiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana,
yasiyo na maana, na mashindano ya elimu,
na mashindano ya elimu
iitwayo elimu kwa uongo.
iitwayo elimu kwa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema yule Maiko mwenye kila mtu anamuita mwalimu na si mwalimu, ndio unasemea ndiye anaita watoto wako wafunze tuition. Si utasema ndio hiyo ndio nataka watoto wangu wafunze? Si utafurahia sana? Si utawapeleka mbio? Kwa nini? Kwa sababu umesikia anaitwa mwalimu lakini sio mwalimu. Kwa hivyo kuna katika Paulo anapoandika, na wapenzi, ninapozungumzia Paulo nazungumza the most learned person at that time. In fact, mimi ninaposoma vitabu za Paulo mara nyingine natulia tu kwanza, nasema acha kwanza ni digest. Sababu ni kwamba si tunatarajia wakati wa taabu utakuja. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Paul alianza kuhukumiwa na wazee wa Kiyahudi. Paul akahukumiwa na wao akawashinda hekima. Wakamuitia kikao kikubwa zaidi. Wakampeleka kwa Warumi. Wakampeleka wapi? Ikakuwa kwamba no one could stand and argue a point against Paul. In fact, mpaka Felix anamwambia, thou almost persuadest me to be a Christian. Anamwambia yeye ameitwa tu ajibu mahakama, lakini baada ya kuzungumza ajitetee, au kujitetea pekee ajinasue, bali mfalme anamwambia, kwani unataka hata mimi kunibatiza?
Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Happy day. Sijui kama unanielewa the seriousness of vile ambavyo Paulo alikuwa ameneemeshwa na Mungu. Kiasi kwamba unaenda kuhukumiwa na judge, lakini jaji badala ya kusema uko huru ama uko huru, anasema na naona ni kama nitakuwa msabato. Sabato yenu ni gani? Judge badala ya kuhukumu awekwa pingu na ulikuwa umeletwa ili upelekwe koti, judge anaanza kutamani kuwa mwana matengene. Unafikiria alikuwa na hekima ya kiwango gani? Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. He was a man highly favored. Anaenda kwa kikao kingine, anaangalia tu, anasoma hadhira. Anasema okay, kumbe leo wenye wananihukumu kuna Mafarisayo na kuna Masadukayo. Anadeliver speech. Anasema hawa watu Mafarisayo wanaamini kuna malaika na wanaamini mtu akikufa anaweza akafufuka. Lakini hawa Masadukayo hawaamini kuna malaika, hawaamini mtu anaweza akafufuka. Paulo anasema mimi ni Myahudi kwa asili na kwa masomo na kuzaliwa nimelewa hivi. Mimi ni Mfarisayo kwa damu. Aha. Wewe ambia umeenda kuhukumu alafu unapata ni brother yako unaenda kumhukumu, si utasema kinyonga mbio mbio. Amen. Akaanza kusema kwani tumeitwa tuhukumu ndugu yetu? Sasa ikakuwa sio Paulo hata atahukumiwa, ni vita ya Masadukayo na Mafarisayo. Paulo anaenda akiwa wazi. Happy Sabbath. Happy day. So Paul now is speaking to Timothy, anamwambia keep that which is committed to thy trust. Ilinde hiyo amana iliyowekwa kwako, lakini jiepushe. Anapewa onyo na kitu ambacho anaambiwa wajiepushe nacho ni science falsely so called. Sa elimu iitwayo elimu kwa uongo. Huyu daktari akaniambia hiyo siku, akaniambia science wanasema, what is science by the way? Huh? Study of living things and non-living things. What is science? Study of living things. What about non-living things? Hatuzungumzii biology. I'm asking what is? Ay, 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 ay. Happy Sabbath. Happy day. I want to explain. Science is the study of matter in its relation to environment, the laws governing matter that can be given and wanaita evidence, in fact wanaita empirical evidence that can be verified. Lakini to be brief, is the study of matter and the laws governing matter. Bwana Yesu asifiwe. What is matter? Anything? And has? Najua kuna difference between weight and mass. So it has what? Are you sure? And has mass. Utaenda utafiti hapo kidogo. Lakini usijali, kuna kitu nataka kueleza. Science relies on evidence and the proofs. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Happy day. Naomba nirudie. Science relies on evidence and proofs. Sasa sikiza hapa, kwa sababu kuna hoja nataka kuzungumzia, nizungumzie pneumonia, nitaje vitu viwili vitatu alafu niondoke. Ndio maana wanasayansi wengi wanasema prove that God does what? Exist. Bwana Yesu asifiwe. Na atheists wengi wakijiita wataalamu ama wasomi wameiasi imani. Lakini sasa sikiza. Rafiki yangu aliniambia kwamba tunapofika kwa hii topic, it will require more faith to believe in science than it requires to believe in God and religion. Na nyinyi wenyewe nataka niwaonyeshe. Hadi saba. Kwanza tuliona there must be proof for any science to have any foundation. Tuko pamoja? Sasa hizi proof Kwanza virus hawajaiweza kutoa virus, lakini wanataka tuamini virus ina behave hivi na chanjo itaangamiza virus na itafanya hivi, whereas wao wenyewe hawajawahi iona. So it means inakuwa na failure, kama vile the Nebula cloud theory, unakumbuka? The Big Bang theory, the weakness. It is however not explained where the particles came from. It is not clearly explained how intelligently the shapes of the reptiles came to occur. It is not clear where the beings and the temperatures came about to be at that particular time. So every science ikichunguzwa vizuri, kunazo ziko na strength na zenye ziko na strength zote ziko kwa Biblia, na kuna zile ambazo hazina strength ziko na weakness ambazo utapata zote haziko kwa Biblia. Samahani nimewapea hadithi nyingi. Sasa hebu turudi hapa ndio nionyeshe kitu. Kwa hivyo ina maana kwamba Wakristo wa leo kama Paulo alipoandikia Timotheo, wanafaa wajichunge na sayansi itayo sayansi kwa uo. Sayansi itoe sayansi kwa uo. Sasa angalia. Tuko kwa the diseases of long continuance. Wapenzi, nataka niweke hii sentence mapema. All diseases of long continuance are caused by fungus. All diseases of long continuance are attributed to fungus. Bwana Yesu asifiwe. And so if pneumonia will fall in a class of a disease of long continuance, itakuwa inaletwa na fungus. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndio sasa itatugusa. Fanya ulimi wako hivi. Kama ulimi wako okay, usijaji, usifanye, kunao nitawakosea. Ukifanya ulimi wako hivi, alafu upate iko na whiteness na uscratch hiyo whiteness, upate hiyo whiteness haishi, you have a lot of fungus, a lot of yeast in your system. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Happy day. Hujasikia? Okay, asante. Number 2, ukipata uko na some whitish whitish, mara nyingi ukioga kama hiyo maji, najua shida ya maji ya Nairobi inakuwa treated sana. Ukioga na maji fresh, upate umebaki na whitish whitish kwa skin yako, it's one indicator kwamba uko na fungus. Ukipata mtu ako na ndevu na kwa ndevu yake ni ya black, lakini kuna mahali iko na patch za white na kwingine zinakaa orange orange ama yellow yellow, huyo mtu ako na fungus infection. Kwa wana wa Israeli ulikuwa unafaa unapelekwa kwa priest na kuangalia, alafu unafukuzwa unapelekwa quarantine. Quarantine haijaanza leo. Quarantine haijaanza leo. Acha tusome kuhusu quarantine kwa Biblia na kuhusu fungus, alafu baadaye turudi katika pneumonia. Mtu achukue katika Biblia yake, alichukulia katika kitabu cha Leviticus. Leviticus chapter 13, tuanzie verse number 1. Leviticus chapter 13, anzia verse number 1. Inasema ndio.
Inasema, kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, mtu atakapokuwa na kivimbe katika ngozi ya mwili wake au kikoko au kipaku king'aacho, nalo likawa pigo la ukoma katika ngozi ya mwili wake,
Ehe. Ndio. Sawa. Ehe. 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 Sawa. Linaitwa pigo la ukoma katika ngozi ya mwili wake.
ndipo atakapoletwa kwa Haruni kuhani au kwa wanawe makuhani mojawapo, na huyo kuhani ataliangalia hilo pigo lililo katika ngozi ya mwili, na kwamba malaika yaliyo katika hilo pigo yamegeuka kuwa meupe, na hilo pigo kuonekana kwake limeingia ndani kuliko ile ngozi ya mwili wake, ni pigo la ukoma hilo.
Ehe. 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 Sawa. Ehe. Sawa. Ehe. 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 Ehe.
Na kuhani atamwangalia na kusema kuwa yu mwenye unajisi.
Ehe. In Leviticus chapter 13 tumeanzia verse number 1.
Endelea.
Saizi tuko verse number 3. Endelea verse number 4.
Na hicho kipaku king'aacho kwamba ni cheupe katika ngozi ya mwili wake, na kuonekana kwake si shimo la kuingia ndani kuliko ngozi, na malaika
Ehe. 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 Sawa. Ehe.
Hayakugeuka kuwa meupe.
Malaika ni nywele, tuko pamoja? Malaika ni nywele in this context. Tuko pamoja?
Naam.
Inalingana ziko wapi? Zikikuwa kwa chini zinaitwa nini? Okay, sawa, asante. Sawa, tuendelee.
Ndipo kuhani atamweka mahali muda wa siku 7.
Ehe. Ukisoma verse 4 inasema kuhani atamuweka mahali kwa siku 7, si ndio?
Naam.
So, na advice watu wa download Biblia inaitwa Devotional Bible. Devotional Bible, mara nyingine tunaposoma huwa tunataka tuna verify different versions. So nataka nisome kwa version mbalimbali. Leviticus chapter 13 verse number 5. Nikisoma kwa version inaitwa MSB, Majority Standard Bible. Inasema, on the seventh day the priest will examine it again, and if his judgment the sore in the name has not spread, the priest will keep him in quarantine for another 7 days. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo kuwekwa kando, hiyo seclusion ambayo watu walikuwa wanakuwekwa ambayo wako na ukoma, ndio pia inaitwa kuwa
Quarantine.
happy Sabbath, happy day, happy Sabbath, happy day. Kwa hivyo katika Biblia ungepatikana uko na ukoma, of which ukoma ni fungus, naenda kuthibitisha hiyo. Ulikuwa unafaa kupelekwa kwa quarantine. Tuko pamoja?
Naam.
Tuko pamoja? Let me prove ukoma ni fungus. Tuende katika Leviticus chapter 14. Leviticus chapter 14. Nimesema kitabu gani? Leviticus chapter 14. Nataka msomaji tuanzie na mstari wa 7. Hebu soma kwa 7 kwanza.
Inasema,
Ehe.
Biblia inasema, kisha atamnyunyizia huyo atakayetakaswa na ukoma mara 7, naye atasema kwamba yu safi.
Ehe. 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 Okay, hiyo umesoma 14 verse 14 verse 7, eh?
7. Naam.
Nataka uende 14 verse 34.
Inasema katika 34.
Ehe. Ehe.
34 inasema, hata mtakapoingia nchi ya Kanaani,
Ndio. Ehe. Sasa sikiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day. Kama hujashika kitu kingine chote, shika tu hii. Ukishika itakuokoa na itasaidia familia yako. Shika tu hii. Nataka kumaliza maana yake naona muda umeenda. Nimeamua nirukaruke vitu kadhaa. Nitasoma tu quotation kama mbili nieleze. Wana wa Israeli wanaambiwa mtakapoenda nchi ya Kanaan, mtakapoenda nchi ya mkiingia kwa nyumba, mpate nyumba iko na fungus, mpate nyumba iko na green green ama orange orange ama red red, aidha kwa ceiling ama kwa ukuta, hiyo nyumba mnafaa kuibomoa. Na ninajua kuna watu wako hapa wakienda kwa bathroom zao, sana sana kwa bathroom unapata iko na green green na unakaa kwa hiyo nyumba. Tulikuwa na mtumishi Collins tukifunza kule Mwiki, na kuna watu kadhaa walisimama wakasema, nilikuwa nakaa nyumba iko hivyo, watoto wangu walikuwa nakaa wakikua, lakini vile tu nilihama hiyo nyumba hakuna magonjwa tena kwa nyumba yangu. Sio mtu mmoja ama wawili wamekiri. Na hata kwa research, kwa wale ambao tumefanya, mimi nimetumia ya Sabato mbili zimepita. Sijui kama mnanisikia chenye nasema. Kuna watu wanakaa ground floor. Sio shida kukaa ground floor. Tuko pamoja? Nyumba zingine zinakuwa ziko na baridi sana. Ukiangalia kwa ukuta kuna vitu za green green zimejijenga. Kuna vitu zinakaa orange orange zimejijenga. Inawezekana ndio sababu magonjwa hayapotei kwako, aidha kwako ama kwa watoto wako. Hebu soma hilo andiko alafu nieleze katika translation nyingine. Inasema, msomaji, 14 verse 34 inasema,
na hata Mtakapoingia nchi ya Kanaani ambayo nawapa kuwa ni milki yenu, nami nitakapolitia pigo la ukoma katika nyumba ya nchi hiyo ya milki yenu.
ehe, Ehe. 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 Hebu tulia. Kama hii ukoma kweli ni leprosy tu, si fungus. Leprosy ilikuwa inashika nyumba inaanza kukatika katika kama vile mtu ingekushika unakatika mikono na vidole. So this leprosy being mentioned here ni fungus. In fact, hivi ndivyo Biblia ya Kiingereza inasema. Nitasoma translation mbili. Nataka nisome ya King James Version alafu nisome MSB version. King James Version inasema hivi. King James Version. When ye come in the land of Canaan, which I give you for a possession, and I put a plague of leprosy in the house of the land of your possession. So imetumia plague of leprosy. MSB inasema hivi, when you enter the land of Canaan, which I'm giving you as a possession, and I put a serious fungus. I put a serious fungus in house in the land of possession. Kwa sababu ya muda hatutashuka chini, lakini priest alikuwa anakuja anaiexamine, alafu baadaye anasema nyote tokeni kwa hii nyumba, hiyo nyumba inabomolewa. Happy Sabbath. Happy day. Lakini kwa sababu sitaki mkuwe extremist, msiende kwa nyumba useme ya, hata silipi rent, hata ni vizuri nimetoka kanisani leo. Hii unabomoa hii. Jana ni tarehe 6, kuna amechelewa kidogo. Anasema hata Mungu amenisaidia. Si yako, kwa hivyo usibomoe kama hujajenga. Bwana Yesu asifiwe. It was as serious as that. The whole house could be demolished for just having fungus in the walls ama in any of the corners. So, sitaki kuendelea sana, lakini Leviticus chapter 13 and chapter 14 imeeleza characteristics za fungus ndani ya watu na ndani ya nyumba. Do you think ilikuwa kitu rahisi ambacho Mungu anasema mpaka nyumba ibomolewe? Ni kitu mchezo? Happy Sabbath. Happy day. Kama ni kitu ambacho hata kama nyumba imejengwa na nani, hata kama ni ikulu inabomolewa. Was it a small matter? Was it a small matter? It was never a small matter. Na ndio maana wakati ambapo Mungu anasema ataleta magonjwa ya long continuance, ilikuwa ni kwa sababu ya fungus. Na nataka nifanye kitu ambacho watu wataelewa kwa sababu wanakosa sasa hizi. Nataka niifanye kwa kitu ambacho kitakachoeleweka kwa urahisi. Kuna ile medical practitioner hapa ambaye nimuulize swali kuhusu pneumonia. Tufungue Roho ya Unabii, tusome quotations mbili. Ellen White alikuwa na watoto wangapi? Kama unajua inua mkono. Ellen White alikuwa na watoto wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Wasomi wa Roho ya Unabii, Ellen White alikuwa na watoto wangapi? Alikuwa na watoto watatu. Mmoja akakufa. Wa kwanza alipokufa alikuwa anaitwa nani wa kwanza mwenye alikufa? Alikuwa na Henry, alikuwa na Willie na alikuwa na Edison. So Henry akauawa na pneumonia. In fact, most of our pioneers, na mimi nataka nirudie, most of our pioneers died of pneumonia. Most of our pioneers died of
Pneumonia.
wengine walikufa kwa sababu ya smallpox. Na kuna ugonjwa mwingine hapa nataka kukumbuka niwaambie, alafu wa mwisho ambao uliua James White ni malaria. So when we were doing studies, after kupata scientific data, tulienda kwa Biblia na Roho ya Unabii. So tulikuwa tuna analyze kila mgonjwa alikufa na ugonjwa gani na miaka gani. The youngest of the pioneers ni Smith ambaye alikufa at the age of 27, lakini kulikuwa na other issues. Lakini James White alikufa of malaria. Of course kulikuwa na overworking, but the disease yenye ilimweka kwa kaburi ilikuwa ni malaria. So tulikuwa tunataka kuangalia hii pneumonia mbona iliua watoto wa Dada White na mbona imeua mtu anaitwa Sister Davis.
Hizi ndizo case examples ambazo tu tutaexamine in this scope ya leo, alafu baadaye nitasema hoja mbili tatu na nilikuwa nimemaliza, na kama nitakuwa na dakika kama 5 za maswali. Katika kitabu cha Roho Nabii, kitabu kinaitwa Woman of Vision, pages 116, utanisomea paragraph number 5 kwa sababu ya muda. Woman of Vision, WB, wakati ambapo mtoto wa Ellen G. White anakuwa amegua, tusikie mambo machache kuhusu ugonjwa wake, alafu tuweze kufanya some conclusion. Anzia na paragraph number 5.
116 paragraph 5. We left our child in careful hands that night.
Anzia na paragraph 4 ili tuelewe.
We expected the crisis will come the seventh day.
Ili watu waelewe tu bado, anzia paragraph 1 tutaenda tukirukaruka.
Paragraph 1
Ellen White and James White. 115 paragraph 4.
Inasema, Ellen and James had learned something of the value of water in the treatment of disease in their encounter with diphtheria when the plague struck Edson and Willie.
When the plague struck Edson and Willie,
They also had learned the futility of drug medication
they had learned the futility of drug
medication when they lost Henry to pneumonia.
medication. So they learned that after they lost who?
Henry to pneumonia.
Henry to what?
Pneumonia.
So mtoto wao ambaye alikuwa anaitwa Henry aliuawa na nini?
Pneumonia.
Aliuawa na nini? So kifo kiliwafunza vitu ambazo hawangejua. Number 1, walielewa water treatments. Number 2, wakaelewa futility ya drug. Hebu nieleze kwa urahisi ili nieleweke. Mtoto wao ambaye anaitwa Henry alipokuwa na pneumonia, elewa hii ni miaka ya awali, hata health message iko imekuja, dada wetu walimkimbisha hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Wakakuwa na madaktari ambao wanamtibu, lakini baada ya kung'ang'ana sana mtoto alikufa. Kwa hivyo wakakuwa na swali na dawa za hospitali. So wakajua kumbe hizi dawa si eti zinaponya, hawajapewa ujumbe wa afya. Kumbe hizi dawa si eti ni za kutegemea. Dada White na James White wanapata ujumbe, lakini pia wakajifunza kuhusu water treatment. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiza, mtoto wao wa pili akaugua bado na huo ugonjwa. Kwa sababu ya muda, ama endelea. Then 2 months.
Inasema,
Hapa ndipo anapewa ujumbe wa afya.
then 2 months later, during the second week of February 1864, when Willie was stricken with pneumonia, they were confronted with a dilemma that could mean life or death to one of their two remaining children.
Sawa, endelea the next paragraph.
We decided that we could not send for a physician, but do the best we could with him ourselves by the use of water and entreat the Lord in behalf of the child. We called in a few who had faith to unite their prayers with ours.
Asante, achia pale. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. Happy day. Dada White akasema tumeamua hivi mimi na mume wangu hatupeleki huyu mtoto kwa daktari wala hospitali. Badala yake nataka tutumie maji kumtibu. Kwa hivyo tutaomba na tutumie tunaziita hydrotherapy. Katika hydrotherapy kuna matibabu kama aina nne. Kuna ni zaidi hata. Kuna hot water foot bath, kuna compressions, kuna steaming, kuna tunazitaje, kuna hii hapa. Haya, nitazikumbuka zote. Kwa hivyo wakasema kwamba wao watatumia ukiwa na muda nataka wewe usome huko chini walitumia maji aje, hot and cold compresses ambazo walitumia kwa wingi. Lakini sasa nataka tuelewe hivi, wao wameamua mtoto wa kwanza alikufa tulipoenda hospitali, huyu wa pili tupeleke hospitali, tutaomba Mungu na tutumie Umesikia wakisema watatumia moringa. Akisaba na activated charcoal, cayenne, wamesema watatumia. Kwa hivyo kumaanisha pia hawakuenda kununua. Ni hiyo maji yenye wako nayo kwa nyumba ndio walitumia. Sasa kwa sababu ya muda nataka tuende kwa paragraph ambazo ziko huku chini ambayo nataka ikuwe na point ya kusoma. Enda 116 paragraph number 7, the last statement. The last two statement.
Inasema,
Ama anzia soma tu 116 paragraph number 7 yote. Inasema
I dreamed
Ellen White baada ya kutumia maji wamechoka, wamekosa usingizi, lakini dada White anaota ndoto. Ehe.
that an experienced physician
Kwamba kuna physician ambaye ako na uzoefu mkubwa, ehe,
was standing by my child,
ambaye alikuja akasimama karibu na mtoto wangu akiangalia kila anapopumua,
watching every breath, with one hand over his heart
mkono mmoja uko hapa kwa moyo
and with the other feeling his pulse.
na mkono mwingine unashikilia kusikia mpigo na mdundo wa moyo wake ama mpigo wa damu. Ehe.
He turned to us and said, the crisis has passed.
Akageuka kwetu akatuambia, shida kubwa ama matatizo makubwa yameondoka.
He has seen his worst night.
Tulikuwa tumeona usiku ambao ni usiku mbaya sana.
He will now come up speedily.
Endelea, rudia.
He will now come up speedily.
Huyu mtoto atapona haraka sana saa hizi. Sikiza point. Huyu mtoto atapona haraka sana.
For
Huyu mtoto atapona haraka sana.
sana.
Ehe.
For he has not the injurious influence of drugs
Kwa sababu huyu mtoto hajatumia dawa za hospitali ambazo zingemuumiza, atapona haraka sana. Endelea.
to recover from.
Na ambazo kama angekuwa ametumia dawa za hospitali angekaa muda mrefu, maanake zingekuwa zimemuumiza mwili. Lakini atapona haraka kwa sababu hakutumia dawa za hospitali. Endelea, maliza.
Nature has nobly done her work,
Nature, sikiza point. Nature has nobly done her work
to rid the system of impurities.
Ati
To rid the system of impurities.
to rid the system of impurities. Umemaliza?
Now,
Swali. Happy Sabbath. Happy day. Mtoto wao ambaye anaitwa Willy alikuwa amekuwa na ugonjwa gani? Swali kwa darasa. Number 1, malaria. Number 2, tuberculosis. Number 3, HIV. Nani ambaye ananijibia? Mtoto wao Edison Willy alikuwa amekuwa na ugonjwa gani? Ugonjwa gani? Ugonjwa gani? Wasema TB, pneumonia. Asante. Happy Sabbath. So mtoto wao alikuwa amekuwa na alidungwa sindano gani? Niwape sindano zenye watu wanadungwa wakiwa na pneumonia. Kuna sindano alidungwa. Mtoto wao ambaye alikuwa anaitwa Henry alipelekwa hospitali, alipona, alikufa. Willy alipona, alikufa. Swali, wakati Bwana Roho Nabii inapomaliza haisemi the water killed Streptococcus pneumoniae ama killed the germ and the boy became alive. Imesema hivyo? Happy Sabbath. Happy day. It is the same condition, the same. Hakuna dawa hata moja imetumika, lakini point yenye anamalizia na anasema nature and nobly done her work to help the system, to rid the system of the impurities. So if we are talking of pneumonia, mtu akigua leo na pneumonia, anafaa anakimbilia sindano, anafaa anachukua amoxicillin, si ndio? Anafaa anakunywa antibiotic. Friends, I want to tell you, pneumonia is not caused by bacteria. Ndio maana wao wenyewe wanajua kuna mild, na kuna chronic. In fact kuna maybe severe na chronic. Kama kweli ni bacteria inaleta pneumonia, basi inafaa kwamba hiyo bakteria ikipewa dawa ya kuua bakteria inakufa mtu anapo. Lakini mbona basi inakuwa kwamba kunaye alipewa dawa na akaku? It means there is something deeper than that. Na namba 2, inalea principle kwamba mtu yeyote akigua, na hii imenishtua sana. Imenishtua sana. Kuna mgonjwa aliniita na ni tajiri mkubwa sana, lakini nilikataa kwenda kumtibu. Nilijipea vijisababu. Sababu ni eti nilisikia kasfa zake vile anajulikana. Unajua utaenda kutibu mtu, unajua Ellen White ameletewa wagonjwa akitaka kuombea hata anashinda. Na akienda baadaye Mungu anamwambia huyu mtu ni mdhambi mkubwa sana. Ungejaribu kumwombea ungebeba dhambi zake. Magonjwa mengine ambayo yanapata watu mtiso, magonjwa mengine yanapata watu, najua hakuna Paulo hapa. Mtu alianguka akiwa alilala akiwa kwa ghorofa ya 3 akavunjika shingo. Paulo akamwombea, alikuwa anaitwa Eutychus. Sasa tuko kwa ghorofa ya nne. Hiyo ni hatari. Anyway, let's read one more text ili nikileta submission zangu muweze kunielewa. Review and Herald, Review and Herald 1905. Ama ni wapili ambayo itakuwa rahisi kuipata. Iko kwa manuscript releases, lakini napenda hii ambayo iko katika Review and Herald because I think the first publication 1905. Okay, let me give the very date. Iko katika very many places. Nataka itakuwa rahisi sisi kuitafuta. Gani yenye tutaipata haraka? Naona dakika zangu zinaenda. In fact nataka tu nisome hii alafu nipeane explanation mbili tatu alafu niondoke. I think nitachukua tu yoyote hapa. Anaitwa Sister Davis. Mtu tu aniandikie Sister Davis sick. Nadhani nitakuwa nimepata. Nataka hiyo Review and Herald iko paragraph number 12. Lakini kama kuna ameipata kwingine. Anyway. Severe code. Asante, nimefanikiwa kuipata. Review and Herald February 16, 1905, paragraph number 12. Ili muipate kwa haraka nyinyi tafuteni 14 MR 253 paragraph number 4. Lakini nataka kusoma kwa hii Review and Herald. Review and Herald February 16, 1905, paragraph number 12. Inasema hivi: Sunday evening, Sunday,
Evening.
October date 9, we reach home after an absence of nearly 6 months. So Ellen White alikuwa anatembea sana na mumewe kuhubiri mission. So anarudi nyumbani baada ya miezi 6. Na anasema ilikuwa October date 9.
Anasema we found Sister Davis very sick. Tukapata msaidizi wao ambaye alikuwa anaitwa Sister Davis akiwa amekuwa sana. For 25 years she had been a member of my family and the most efficient helper in my literary work. Alikuwa msaidizi wa kazi zake za nyumbani for 25 years. Simply it means huyu ni mama ambaye amezeeka zeeka. Tuko pamoja? Sikiza sasa point ambayo nataka tuangalie. She had been with me in Texas, California, Michigan, Europe, Austria. A year ago, mwaka mmoja umepita, May, during the General Conference Oakland, she caught a severe cold which led to pneumonia. Shika hiyo point. October 9, kukiwa Sunday, Ellen White anakuja anapata Sister Davis is very sick. Anasema one year ago, May, hii ni one year ago, Sister Davis alipata severe cold ambayo ilimfanya akakuwa na pneumonia one year ago. Tuko pamoja? Naendelea inasema hivi. This brought her low, but during the autumn she recovered. Autumn recovered. And carried on her work during winter. Na akaendelea na kazi yake during winter. Winter anaendelea na kazi. Naendelea inasema hivi. Last summer her health began to fall rapidly. Last summer her health began to fall rapidly. And the best care of physicians and the nurses could not avail to restore her health. On our arrival, we found her weak and emaciated, unable to eat enough to sustain life and build up strength. When we had been at home for about a week, she railed a little few days we hoped recovery, but suddenly she fell on Tuesday, October 25, she closed her life work. So, Ellen White anarudi October 9 na Sister Davis anakufa October date 25, anadai, anakufa. Sasa kuna a number of events nataka tuangalie. You see, as we were doing studies, tulikuwa pia tunataka kuelewa the context. Happy Sabbath. Happy day. We have four seasons. Tuko pamoja? We have four. The first season yenye tunajua sana ni winter. Winter ni wakati wa baridi.
Baridi.
Inaanzia lini inaisha lini? Ha? Ati? Eh? Winter inaanza lini inaisha lini? Acha tuziandike. Kuna winter, kuna spring, kuna autumn. Tuko pamoja? So tunakuwa na winter, tunaenda spring, summer, autumn. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Winter ni wakati wa baridi nyingi, inakuwa miezi ya Disemba. Tuko pamoja mpaka hapo? Europe. Ai, haieleweki. Tuenda pole pole. Tuenda pole pole. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa?
Hapana. Hapana. Kwa sababu
Aha.
would it be that winter when we experience cold weather here, Americans are also receiving the same?
Aha. So, let me give you, by the way, do you know America says wako winter? You know that?
February to December.
Do you know that? In fact, inaanzia December up to 3 months, up to February.
It means that they are receiving cold weather.
Yes.
Na sisi hapa tunarealize sasa wakiwa wana receive cold weather, sisi pia tuko na baridi hapa, lakini si baridi.
Kabaridi. Yetu ni kabaridi.
Ha?
Yetu ni kabaridi.
Ati kabaridi. Ha? Kabaridi kadogo.
Yeah.
Where guys?
According to Ted.
Are you misleading the community?
Tunapatanga baridi mwezi wa June na Julai, tunapata baridi ile wa summer. Hapa kwetu Kenya. Percentage ile high ya baridi. June and July.
Ndio.
Lakini sasa tuko December. Ile
Let me explain. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. These are the four seasons. You can Google. Si mko na simu jameni? Mtanisaidia kurekebisha hapa, lakini chenye najua winter iko around December. Tuko pamoja? In fact ukiangalia wanasema at the autumn, October 22nd, 1844, they experienced the great disappointment. It was during the autumn. Tuko pamoja? Winter wakati wowote angalia inakuwa December. So hizi seasons ziko hivyo. Sasa hoja yangu hata iko hivyo. Hoja yangu ilikuwa amekuwa May, tuko pamoja? Last year ikafika May this year na bado ako sawa. Hii ni one. Tuko pamoja? Mpaka wakati ambapo inafika October date 9 ndiye anakuwa ameguu. So I want to ask you a question. This pneumonia, it took 1 year and almost 6 months to claim the life of Sister Davis. So which bacteria, dakika zimeisha, which bacteria could have lasted that long kwamba amepona akaendelea na kazi yake? Si tulikuwa tumeandika events, nilifuta. Amepona akaendelea na kazi yake, alafu baadaye anakuja kuku. Bwana Yesu asifiwe. Hamjanisikia, lakini nataka nirudie ndio mnisikie mara ya mwisho. Kuna magonjwa tutapata leo na ufikirie umepona, lakini baada ya miaka 2 ikuue, na ulifikiria umepona.
Umepona.
Na that's why I think it's serious we understand this topic. Magonjwa ambao hufanya hivyo ni ugonjwa wa pressure. Pressure unaweza tukakuwa pamoja hapa, nitoke hapo nje nisikie kitu inaniuma, niseme hebu niende nitulie pale niketi, alafu from there usikie nimekufa, niliziba na ni hivyo na ni hivyo. Lakini now apart from that, kuna diseases of long continuance ambazo zikikuingia kwa system zinaweza zikaadapt, zinaweza zikakaa kwa muda and at a certain time zijitokeze na zikuangamize. That's why I think it's a serious topic. Now let me touch just three things alafu niondoke hapo. Number one, the fungus is the only microorganism that can live from the toe to the brain. Hakuna bakteria inaweza ikafanya hivyo. Bakteria pekee hufanya hivyo ni bakteria ambayo ni minyoo inayotokana na nyama ya nguruwe, na ndio maana watu wa Mungu hawafai kukula nguruwe. Inaweza ikaingia kutoka kwa mara inaenda mpaka kwa ubongo. Lakini fungus inaweza ikatoka kutoka kwa vidole inaingia mpaka kwa akili. Fungus ni ugonjwa pekee ambao watu saizi wako na fridge. And now this hizi ndizo vitu nilikuwa nataka kuaddress. Ukiweka chakula chako kwa fridge, hata uiweke negative 20 degrees Celsius, hata uiweke negative what, bakteria zote zinakuwa denatured, zinakufa. Lakini fungus is not affected by heat in terms of kwamba umeweka kwa baridi. So watu wengi hapa wanapika githeri kesho Sunday, alafu hiyo githeri inawasukuma miezi 2. Nimeinteract na watu kama hao wana freezer kwa nyumba. So wao watakuwa tu wanaenda wanatoa mfuko wa githeri wanakaanga. As a result, should there be seen some signs of the fungus, inafaa kuwa taken so seriously, maanake utafikiria uko nayo, lakini wakati itakuwa imefika mahali itakuangamiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Happy Sabbath.
Happy.
I want to give also a warning kwa watu ambao wanapenda mchele.
The longest rice should stay is 12 hours. Lakini kuna alipika mchele jana, akakula jioni, alikula leo asubuhi, anaweza akapika leo akula na ikibaki ingine kesho. Anafagia sasa, anasema acha nioshe vyombo. The thing is, fungus falls in a class of microorganisms or microbiomes. Whenever you use the word micro, we mean si kitu inaonekana kwa macho. Tunanielewa? Ni kitu ambacho it can only be observed under microscope. Tumeelewana? Sasa kwa sababu wewe huoni mold, unasema hii mchele iko sawa. Kuna mtu anakula githeri siku mbili. Achana na githeri, acha tuende kwa ugali. Ugali siku mbili, siku tatu. Kwa sababu anasema si inakaa fresh. Mpaka siku ambayo labda utaona imeanza kubadilika. Watu give a warning, siku yote ukikaanga chakula uiache. Kama mimi nakumbuka jana asubuhi nilikuwa nimepika chakula chenye napenda. Alafu sasa jioni nimefika nimechoka. Nikasema mimi sikuli. So nikakula tu orange alafu nikakaa nikalala. Asubuhi naenda kuangalia sufuria naona kwa umbali sana vitu tunataka kukaa kama tu spot. Hiyo chakula nilienda nikaimwaga na hiyo sufuria nikaiweka nje mahali ambapo itashinda kupigwa na jua. Ndio nikienda nioshe isiniingie kwa mwili. Happy Sabbath. Happy day. Sijui kama unanielewa chenye nasema. Magonjwa mengi ambayo yanatusumbua na sababu watu wanaenda kwa hospitali na hutapona, na nakwambia tu kweli hautapona, itakaa kama imetulia alafu inakuja. Ni infection ngapi ambazo nimepata za UTI, especially upatwa na Candida, vaginal Candida, Candidiasis. Ni ugonjwa ambao unashika kina mama sehemu nyeti. Unaenda unapewa dawa, unakaa miezi miwili, miezi mitatu inarudi tena. Unapewa inakaa inarudi. Watu ambao wako na mashilingi, ringworm, tunaita tinea capitis, ziko na majina kadhaa ambazo zinatokea kwa kichwa, ambazo zinatokea kwa uso, ni dalili za fungus. So I really believe it's one of the topics ambazo watu wanafaa wafunzwe kwa undani na kwa polepole waelewe, kwa sababu watu wengi shida nyingi ambazo wako nazo ni kwa sababu fungus wameikula, fungus wameguza kwa bafu zao, kwa nyumba zao, fungus wamevuta hewa yao. Watu wako na chakula. Kama chakula inafika mahali ambapo unaanza kupata mold, hiyo nyumba inafaa ikuwe thoroughly clean, hizo vitu zote zitolewe nje zikapigwe na jua, na ikiwezekana utumie hapo cinder at least kuziosha. Na ndio maana magonjwa mengi yanaangamiza watu hata leo, hata Waadventista wana matengenezo. If I any time ningekueleza kuhusu TB. TB unatibiwa, unakunywa dawa mwaka mzima, ukiwa hujawahi acha, unaambiwa imeisha. Unakaa miaka mitatu, unaambiwa uko na TB tena. Miaka 4 TB imerudi. Ni kwa sababu TB is not a viral, it's not a bacterial, rather it's a fungus infection. Na kwa sababu hospitali hawajakwambia the precautions and the measures, wewe unafikiria tu umekunywa dawa, unafikiria umepona. So my concern inakuwa kwamba could we be having a number of people hapa ambao watakufa next year? Ishinde. Na sababu ama hata mimi sababu ya kukufa ni kwa sababu kuna fungus nimekuwa nayo imenionyesha dalili na bado siku take action, nimeendelea kukaa hivyo tu, alafu mpaka baadaye inakuja kuniangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Happy day. I'm sorry, chenye nimefanya ni awareness, sijapata point ya kueleza the solutions na solution maybe itatake me. Not your awareness, nimeamua tu kwenda brief. But just is to tell you if pneumonia. Sitaki kutaja, kuna rafiki yangu amedungwa mashindano mingi sana, anatibiwa magonjwa ambazo haziko. I just wanted to end with this. I have a burden for this na nitafanya presentations za kufunza katika channel yangu. For more than 10 years, I think 11 years sijawahi kuwa na ugonjwa wote serious. But last week on Wednesday nilikuwa na ikakuwa serious sana, lakini watu wengi walikuwa wanafikiria na joke. Naambia mtu nimekuwa, mtu anafikiria na joke. I was really really, nilikuwa sana on Wednesday kutoka masaa ya jioni. And nikakuwa so concerned, so nikacontact yule rafiki yangu tunafanya naye research, nikamwambia mimi naona. Na baadaye nikaambia Mungu kama kazi yenye nilikuwa nafaa kufanya imefika. Ushaigua alafu unaanza kuambia Mungu sasa. Anyway, I was so sick.
Na tulipoongea akaniambia kuna kitu alinikumbusha, akaniambia haukumbuki, akaniambia ni inflammation. Nikamwambia sasa hii inflammation vile nasikia inakaa ni pneumonia, inakaa nini? Akaniambia kwani tumekuwa tukisoma nini? Sijui kama ushaifika mahali wewe ndio unakaa ku encourage watu, lakini sasa wewe ndio unatafuta mwenye ataku encourage. So at that connection ndio tukaongea, Kaambia okay ni sawa. So nikamwambia tayari nimekunywa dawa fulani, kuna combination nimetengeneza ya kudetox the liver na kusaidia mwili kutoa toxin. Kuna ukwaju nimenunua ndio nataka kukunywa next. Nikamwambia plan yenye nimefanya. Nikamwambia nimekunywa dawa, nimechanganya neem, nimechanganya njuga ni mota, nimechanganya dandelion, nimechanganya milk thistle, nimechanganya little bit of senna, ndio nimekunywa. Na nimepanga after 3 hours na kunywa tamarind ukwaju. Nataka nikunywe na ginger na lemon na cayenne. Alafu kama sitakuwa nimejihisi vizuri asubuhi nitarauka kufanyiwa foot bath. Na baadaye nikamweleza program, akaniambia yuko sawa kabisa mtumishi. So nikamwambia ama niende tu nikapimwe tu. Akaniambia sasa unaenda kupimwa, na tukaongea vitu mingi sitaki kuongea. Akaniambia a wewe lala tu, kesho ukijisikia uko vizuri tutajua process ambayo umetake ni nzuri na mwili umeanza kurespond. God is grateful kwa sababu hiyo Wednesday nilishinda kulala. Boniface alikuwa Nairobi wakati akanifanyia dawa, hata nilikuwa hapa Nairobi nikafanyiwa dawa zote. Basi nikashinda nimelala. But on Friday kuna rafiki yangu alikuja akanifanyia foot bath na mwili wangu ulikuwa umeanza kubadilika. Nika travel kwenda Nyeri. Kwenda Nyeri nikaenda kwa daktari fulani ambaye ni medical mission. Uzuri nilienda nikapata ameniandalia fruits fulani, nilifika usiku. So nikazikula, alafu nikachukua muda sana kufanya some exercise. Na nashukuru Mungu it took like 2-3 days nikasikia kwamba mwili wangu umerudi katika afya yake. Point ambayo najaribu kusema ni kwamba sikuenda kupimwa, na nilijua ningepimwa lazima kuna magonjwa daktari wangeniambia niko nayo. Lakini nilielewa mwili wangu kwamba sifai kujihisi hivi, nikafanya point ya kudetoxify na kufungua pathways zote za kutoa shida ambazo zinakuwa kwa mwili. So I really trust kama tunaweza kweli tukamwaminia Mungu, tukuwe na imani na alafu tuelewe shida iko wapi. Kwanza elewa shida iko wapi, alafu tutumie the shortest elimination nini ya kusupport the system. I'm sure hata magonjwa ambayo tunafikiria yako so serious yanaweza yakaisha. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. Happy day. We should really be concerned about the fungus. Muda umeenda, naomba nisamehe kwa kupitisha dakika.
Swali, swali, swali. Unajua sasa swali lazima ikuwe ama
Sasa si okay, sawa. Nani ako na maswali ainue mkono? Imenibidi ni wrap up. Hamwezi mkauliza nyote.
sasa hiyo ndio balaa.
Hebu inue mkono tena vizuri nione.
Sasa ni balaa ndio hiyo.
1, chukua number 1 Ramogi, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6, number 7. Ai. So, singefunza ningesema ni wakati wa maswali. Anyway, ukisikia swali lako limeulizwa usiulize tena, si ndio? Unajua kuna mtu anataka aulize tena. Sawa, hebu tuanzie na
Asante mwalimu.
yes. Mpatie kipaza sauti.
Iko sawa.
Sawa.
Mara nyingine kama ungejua time ambayo umepewa na unafundisha mafundisho kama haya, you program yourself, kwa sababu we cannot learn. In fact, you can see wakati unainua mkono watu kama wote, na nikiendelea hivi the whole church will ask. So just program your time kwamba nini. Now my question is very technical na
Kwa maiki tusikie swali lako, hatusikii. Naomba chukua maiki.
sasa kumbe ulikuwa bado
Okay. Swali langu iko a bit technical na mimi nimekusikiliza kwa makini, huwa nakuanga makini sana kwa sababu I always want to grasp where I don't understand. Tumesoma kitabu cha Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 20.
Na
Na the word I get from here, refrain from false science. I will ask you that question. Ungenifanyia favor mimi binafsi, sasa mimi najiongelea binafsi, baada ya kufanya utafiti na kugundua kwamba sisi wana matengenezo, mimi binafsi ama wewe ukiwemo, kuna magonjwa zina hibernate kwa mwili wetu na baadaye ituue.
Na baada ya kufanya utafiti huo, ungeenda tu utusaidie jinsi ya kudetoxify mwili na tuviondoe. Sasa unaona sasa hivi unafunga na itabidi nikufunge na kamba usiende Meru, ndio baadaye utuambie, kwa sababu mimi sitaki kufa kesho. Haleluya.
Amen.
Nataka nikuwe mkweli zaidi kwa niaba ya watu wengi. Unaona? Hakuna ukiuliza huyu hataki kufa kesho. Kwa nini? Kama itakuwa nimekufa na pneumonia inamaanisha nitakuwa nimekufa na fungi. Naona? Na wana wa Israeli walipokuwa na fungi ambayo ni leprosy, walikuwa wanapelekwa kwa quarantine. Inamaanisha katika mfumo huo Mungu alikuwa na cut off kwa familia. Inamaanisha nikikufa kwa fungi sahihi nitakuwa nimekatiwa off kwa sababu nilikuwa nimejitia kitanzi kwa mtazamo ya Mungu ama wengine. Hiyo ni kando. Nataka nikuulize hivi mwalimu. Katika hiyo Timothy 6 verse number 20, we are being profaned to believe false science. Na kulingana na mafundisho yako, unaamini kwamba sayansi ambazo ni za kweli. Sasa kuna mtu ambaye anaitwa Edwin Hubble. Edwin Hubble alikuwa anafanya utafiti wa the existence of the universe. Na universe kwa wenye waelewi ni existence ya dunia hii ambayo tuko naye, tunaona the firmament na mbingu zote zilizo kwa mbingu, the galaxies and the everything, that's the universe. Na wanasema in this science, wanasema hivi, the universe is rapidly expanding daily kwa sababu of the galaxies which are expanding on daily. In your science ambayo huwa unachukulia mafundisho hiyo ambayo ni ya kweli. Science huwa mimi kama mwanasayansi yako hapa, mimi singependa yeye. Unaona? Kwa sababu anasema hivi, the language you also use kwamba science is verified and authenticated, whereby they say there is no existence of God because we cannot authenticate and verify the existence of God without the Bible. That is science. Sasa swali kwako mwalimu, unaposema science ambazo ni za ukweli ambazo tunastahili kuegemea katika mafundisho ama katika kurely on their research ni gani? Kwa sababu saa zote wanasema oh, science hii imekuwa verified. Kama huyu Edwin Hubble anasema dunia ina enlarge na wamekuwa kwamba in 1.3 billion years ago. Sasa mimi nikifikiria 1.3 billion years ago, na wanasema this is verified by the what? The existence of the fossils. Je, tutakuwa tunaamini wao kwa hii mafundisho ama kuna vingine tunaweza sema hii wamesema lakini it is verified by so and so? And mimi umenifanyia vibaya kwa kutonipatia hiyo treatment ya pneumonia kwa sababu naona niko na pneumonia. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeelewa hoja ya mtumishi na nataka nijibu, lakini nataka niseme hivi. Ni kweli kuwa vizuri unafunza na unapea watu suluhu. Hii ndio mara ya kwanza nimeingia a little deep kwa hii study. The first time nilimention ni mwiki na nilimention juu juu. Kanisa inaweza ikatafuta muda, inapanga muda, tunakuwa na deep study. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu nimefanya hapa ni kurush. I really rush. Kuna vitu mingi ambazo ningetaka tunaeleza because kama hiyo Leviticus niliwapea kazi mjisomee, but tungeanalyze. Anyway, let me go to a point. Science fossil is so called, alafu nijibu swali lako. In this scope, it was in scope of pneumonia and fungus. So it was a medical, tulikuwa tunaangalia science at a medical lens. Tuko pamoja? Tukienda kwa hiyo nataka I will even begin giving you more questions. Nikwambie kwamba hakuna mtu ashai kanyanga kwa mwezi. Armstrong and whoever said waliland kwa mwezi ni uongo and we can verify. Anyway, so it was in the scope of pneumonia and medical illnesses ambazo zinakuwa attributed to bacteria ambazo si bacteria bali ni fungus. So hiyo ndio ilikuwa scope. Tumeelewana? So it was in this narrow scope because science is really broad. Tutaingia kwa vitu mingi ambazo tutapata kuna uongo mwingi tumeambiwa na science. Anyway, Kuna ukweli pia. So about treating fungus, number one, ukisoma Education pages 189, paragraph number 5, inasema it is in dead flesh that fungus roots. So one of the very first incidents ya kupatana na fungus, it is in dead flesh. So ukipata uko na fungus kwa vidole, unafaa kujua hizo vidole ziko na dalili ya kuku. Unanielewa chenye nasema? Ukikuwa na fungus kwa liver ama kwa lungs, ni dalili ya kwamba hizo lungs zimeanza kuku. But it also states kwamba nyama nini nini, kuna watu wanakula nyama fresh. Kuna mtu atasema hii ilichinjwa jana, hii that's undead, eh? Hiyo ni maiti. Kuna maiti fresh. Happy Sabbath. Happy day. When does decomposition begin? Ndio kuna atasema hii ni ya kuchinjwa jana ama ni ya kuchinjwa asubuhi. Unaweza ukasema huyu mtu ni fresh, amekufa tu saa hizi. Anyway, the point inatuambia kwamba kama hutaki kukua na fungus, number one, abstain nyama completely. Number two, abstain sugar. When I say sugar, I mean all sugars. Hata sukari nguru achana naye. Kama unanisikiza, kama hutaki fungus ikuvamie, sukari pekee unaweza ukatumia ni ya asali, na sana sana itumike kwa matibabu. Sukari zingine ambazo zinapatikana kwa plant sawa inaweza ikatumika, lakini sukari ambazo zimekuwa condensed achana nazo. So it means soda hizo hata si vitu za kutaja. Ukisikia nimeanza kutaja nguru namaanisha soda ni sumu. Bwana Yesu asifiwe. So these are some of the things that cover. Number two, fungus hates sunlight. Fungus hates what?
Sunlight.
So in case you think uko na fungus in your system, expose your body as much as possible kwa sunlight. Ndio maana utakuja kupata kuna watu wengi wanaenda Mombasa, wanaandikiwa leave, wanaambiwa enda mahali ambapo kuna jua uende. Wazungu wengine wanatoka huko wanaenda Mombasa. Watu wa Mombasa wanaamini ukiogelea kwa hiyo bahari yao kuna magonjwa mengi zinai. And in fact it's true. Chukua hata mbwa wako ambaye ako na viroboto na nini, mpeleke kwa ziwa mrushe, atarudi akiwa ame. So one of the way of treating some skin diseases ni kwenda place ambapo kuko na ultraviolet rays in concentration na pia sun inasaidia kuua fungus. That is yenye ime attack the skin externally. Bwana Yesu asifiwe. Internally, one of the best things to use ni garlic. But sasa nafaa nieleze process kadhaa ambazo za kufanya, but kwa kifupi wacha niseme hivi. If you can decide to take lemon water, it depends with how much afflicted you are. Every day lemon water, at least 2 lemons, morning and evening. Morning and
Evening.
lemon water ni nzuri kusaidia ku open channels za kutoa fungus from the system inwardly. Lemon water and garlic. Lakini kama uko na fungal infection ambayo iko externally, by the way sijawaonyesha, sijui kama umepatana na mtu ambaye ako na kucha imeanza kukaa green green, labda alipigwa mahali, umepatana na mtu ako na kucha imebadilisha rangi. That's a serious fungal infection. In fact, we eliminate it may take up to 6 months. Ukitaka kueliminate haraka unatumia sumu, potassium permanganate. Unaidip 30 seconds every day for the next, after like 2 weeks ndio utaanza kuona tofauti. Kama hutaki kutumia that because it's a poison ambayo inatumika kwa vinyozi, then you can decide to use apple cider vinegar. Hii ni for the external uses. So, nimeeleza kwa kukunywa maji ya lemon na kuwa unakula garlic kwa wingi. Tuko pamoja? Nikisema kwa wingi namaanisha usipitishe 2 cloves za kienyeji. Tumia 2 pekee per serving. Na 2 lemons za maji asubuhi na jioni. It's the first step ya kuanza kufungua pathways za kufanya fungus isijishikilie kwa mwili wako ianze kujitoa. Externally nikasema unaweza ukaamua unajiexpose kwa a lot of sunlight. Tumeelewana? At first inaweza kuwa na some burning sensation, lakini with the time itaisha. Na ili ikaweza kuwa effective, unafaa utoe sugar.
Meat. In fact, all the animal products. Number two, usikule peanuts. Kama utazikula, huu unatoa peanuts, unavunja, unaangalia ndani. And all other types of nuts. Sana sana number one leading ni peanuts kulingana na the China study. China study ilionyesha kwamba peanuts vile ziko so much affected China study by Dr. Collins Campbell. Mimi mwenyewe nime experiment na nikapata iko hivyo. So nimepeana tu in shallow. We would have died deeper, lakini tuelewe kwamba lemon is so great, garlic is so great for our consumption, sunlight is best for our skin problems.
Hiyo maji.
Hizo zingine sasa ni dawa zingine ambazo labda tunaweza tukaongea baadaye kwa mtu ambaye ako seriously ill. Ieleweke kwamba it may take up to 6 months. It may take even 2 years depending with how much you are afflicted. Hakuna bacterial infection ina take for that long. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Hapo ndio inahitaji patience. Lakini ina depend imekuwa afflicted to which level and how much has it been done. In fact, ukifanyiwa hot water foot bath na fermentation zinaiharakisha zaidi kutoka katika mwili. So, it's just a summary. In case kuna deeper concern we can talk baada ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Situmalizie hapo kwa sababu nimetaja solution. Ama nani ako na very very burning question? Very very burning. Huko umeinua mkono, wengine wakiinua, so
Maji. Nauliza maji hiyo ya lemon iwe moto ama iwe nini gani?
usichemshe lemon.